Kwa watu msamaha ndo wanavyoombaga hivi. Yaani umepiga magoti umeganda kama sanamu la posta. Ndio unasema nisamee. Wenzako wanapiga magoti wanatambaa. Wanaenda wanapiga magoti wanaenda kule, wanarudi, wanaenda, wanarudi. Huo ndo msamaha. Au nimuite shangazi yako aje akufundishe jinsi ya kuomba msamaha? Njoo mfundishe jinsi ya kuomba msamaha. Maana hajui kabisa. Njoo mfundishe.
Oya. Kuna nini hapa?
Ananiomba msamaha huyo.
Kama nani?
Ehe, nakusikiliza. Maana mpaka nimekuja hapa ujue nimekuheshimu eh.
Kwanza samahani kwa usumbufu na nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Kidoti, natambua kuwa ulikuwa na mahusiano na Mudi. Na huyo Mudi sasa hivi toka ameachana naye, maisha yake yote yameharibika kiasi kwamba hatambui hata nini anafanya. Na pia sababu kubwa nahisi ni West. Huoni kama umejiingiza kwenye matatizo? Kwa akili za Mudi unamjua vizuri mambo yake anayofanya. Ni muuni, haoni kazi kukaba, haoni kazi kufanya tukio lolote lile. Unaonaje kama akiwafanyia hivi? Na mahusiano yenu yako hadharani sana, hakuna ambaye hajui.
Yaani katika siku ambayo nilikuwa naisubiri ndio hii. Maana umezunguka we, hatimaye umekuja kutua. Wewe ni mshauri na saa? Eh? Yaani kwamba wewe uliwekwa kwa ajili ya kushauri mahusiano ya watu. Kwamba mimi nisitembee na Mudi, sijui nisitembee na West, sijui nitembee na Mudi. Wewe na kuheshimu hivyo na ujiheshimu. Mambo ya kwangu mimi na West hayakuhusu. Na siku nyingi nakuona unavyomtaka bwana wangu. Mara umempelekea vyakula, mara sijui umemkopa hela, mara sijui ameongezea wapi. Jishikilie. Wewe usinishauri mimi kutembea na, kama unamuonea sana huruma wewe Mudi, ungetoka naye wewe. Muone vile.
Kidoti, sijakuita hapa kwa ubaya na wala sina lengo baya, sipo kama unavyonifikiria, ila nimekuita kwa sababu ni mwanamke mwenzangu na anayopitia Mudi kama shemeji yangu yananiumiza. Ningeomba tu mahusiano yenu myafanye japo kwa siri, kwa sababu anaweza akafanya chochote kwenu. Sijakuita kwa sababu ya ubaya, na wala mimi sina malengo na huyo West, wala simfikiri kwenye maisha yangu. Usije ukanifikiria vibaya kwenye hilo.
Eti unaongelea siri. Wewe unajua siri wewe? Kama kweli ungekuwa unajua mambo ya siri, ungeweza kumshauri huyo mume wako ambaye ana kazi ya kumaliza huu mtaa mzima kwa kutembea na watu. Wewe tu ndo zuzu za mama ambaye uelewi chochote na atawamaliza wote. Upo hapo hapo umekaa.
Mume wangu.
Za saa hizi. Mwamposa nakusalimia za saa hizi.
Hivyo wewe kumtuma binti yako aje kunichoma mimi kisu, si ndio?
Mimi nimemtuma mwanangu aje kuchoma kisu wewe?
Kwa hiyo kelele zote zilikuwa zinafanyika pale nje, wewe hujasikia kabisa. Si ulikaa ndani umetulia kimya. Kwa hiyo unasubiria anichome kisu mimi nife, si ndio?
Mimi mbona sijui chochote kinachoendelea.
Ah. Kwa hiyo furaha yako mimi nife.
Mimi nishakwambia sijui chochote jamani.
Yaani mtu anaingiaje ndani anatoka na kisu na wewe upo ndani? Mpaka mtu anakuja pale anataka kunizuru, wewe umetulia tu. Umeshindwa hata kutoka nje kuja kuamulia kufanya nini?
Kidoti! We Kidoti we! Abe! Njoo. Sasa mimi mtu aina gani mpaka nimtume aje kukuchoma kisu wewe, eh? Utamu wangu mwenyewe ni kuchome kisu tena. Eh? Hivi inakuja akilini kweli?
Wewe, yani wewe furaha yako ni mimi kufa. Ndio furaha yako.
Sasa hivi. Ha?
Vipi dada, mbona umesimama?
Alafu mdogo wangu, kuna kitu mimi nataka kukuuliza.
Hamna shida, wewe niulize tu dada.
Mimi nasikia maneno mengi sana kwa watu kwamba mume wako anakupigaga. Hivi ni kweli anakupigaga?
Hapana. Mimi mume wangu hajawahi kunipiga. Na kama angejaribu kufanya hivyo, ningewaambia mapema sana. Siwezi kuvumilia hilo.
Uona msalimie sasa hizi huyu makamu yako? Eh?
Shikamoo.
Shikamoo nani yani? Mbuzi au mti?
Hivi wewe huyu msichana wewe umfunzi? Hivi hujamtambulisha kwamba mimi ni nani wake, si ndio? Alafu nisikilize, mwambie kabisa. Mimi siogopi kisu wala siogopi panga. Nimeshapigwa na kijiji na nikatoka sina hata kovu. Kwa hivyo visu vyenu vya kukatia nyanya akawatishia wenzie huko, sio mimi. Si unanielewa eh? Kwa hiyo mwambie kabisa, ongea naye. Namtambulisha kwamba mimi ni nani wako. Asiniletee dharau.
Hivi Kidoti, unajifikiria kweli mwanangu? Imekuwaje uchukue kisu uende ukamtishia kumchoma mjomba wako? Eh? Mimi ndio nilivyokutuma kweli hivyo? Au nilikwambia bwana yule pale yuko hivi na hivi, nichukua kisu nenda kamtishie? Mbona unakuwa hivyo mwanangu? Eh? Sasa haya, mjomba wako akizila, mimi nakuwa na maisha na nani? Wewe upo na West, mimi na nani? Ah. Naomba uende ukamwombe msamaha mjomba wako.
Samehe.
Ah? Yaani nisamee, umesimama juu kama mwanajeshi, nisamee. Msamaha watu wanaombaga hivyo? Hivyo wewe hujawahi kumfundisha adabu huyu? Watu wanaombaga msamaha hivyo? Watu wanaombaga msamaha hivyo na kuuliza?
Tena uende ukamwombe msamaha mjomba wako. Na tena upige magoti pale. Na uhakikishe kwamba amekusamehe kutoka kwa moyoni wake.
Samehe.
Kwa watu msamaha ndo wanavyoombaga hivyo. Yaani umepiga magoti umeganda kama sanamu la posta. Ndio unasema nisamee. Wenzako wanapiga magoti wanatambaa. Wanaenda wanapiga magoti, wanaenda kule, wanarudi, wanaenda, wanarudi. Huo ndo msamaha. Au nimuite shangazi yako aje akufundishe jinsi ya kuomba msamaha? Njoo mfundishe jinsi ya kuomba msamaha. Maana hajui kabisa. Njoo mfundishe.
Oya. Kuna nini hapa?
Mdogo wangu, tumezaliwa wawili tu kwenye tumbo la mama yetu. Tumekuwa pamoja mpaka hivi leo. Mimi na wewe sijai kufichana kitu chochote kile. Kwa nini unanificha jambo kama hili?
Mimi nadhani ungeachana na hayo, kwa sababu hayana ukweli wowote. Majirani wana mtindo tu wa kuvumisha vumisha maneno, lakini mimi sijawahi kupigwa kiukweli, na siwezi kupigwa nisiseme nyumbani. Hata wewe usijue, wewe ndo msiri wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa nini nisikwambie? Yaani hata ikitokea lazima tu nitakwambia.
Sawa mdogo wangu, ila siku nitakapojua nitaumia sana kwa sababu hukuniambia. Yaani kiukweli nikija kugundua mume wako anakupiga, nitaumia sana. Hivi kwa nini anakupiga? Mimi na wewe tumelelewa katika maadili yote. Siwezi kusema wewe ndio unamkosea mume wako eti anakupiga. Ninakujua mdogo wangu. Lakini kama unanificha pia nitajisikia vibaya sana. Ila kama uko sawa sawa, twende.
Usiwe na wasiwasi.
Kweli.
Ananiomba msamaha huyo.
Kama nani?
Kama nani kuhusu nini sasa?
Watu waga wanaenda kanisani na misikitini kumwomba msamaha tu Mungu na kumwomba mahitaji yao. Na wewe sasa hivi unataka nao upigiwe magoti uombe. Wewe nani?
Oya blaza, unajua mimi nakuheshimu. Huu ugomvi ni wa mwenye nyumba na binti yake. Kanikosea binti yake kamuita ndo ananiomba msamaha. Alafu wewe unaanza kuniletea maneno. Oya, mimi unajua sihitaji kupigizana kelele na wewe. Umenielewa? Mimi naongea na mwenye nyumba huyo hapa. Kwa hiyo haya mambo yakuhusu.
Kidoti, tangulia ndani, nyanyuka.
Kidoti, hamna kuinuka hapo. Uombe msamaha hapo mpaka mjomba wako alizike. La sivyo hatutoelewana.
Yaani leo ndo nataka nione kwamba wewe na mimi nani ana kauli kwenye hii nyumba? Nataka nione leo hapa. Yaani nimekaa na mwangalia mwenye nyumba huyo hapa na wewe, yani nione nani mwenye kauli. Nataka nione hapa sasa hivi.
Kidoti, Nisikilize mimi mpenzi wako. Nyanyuka, tangulia ndani.
Kidoti, mimi ni shangazi yako. Naomba ukae hapo muombe msamaha mjomba wako. Kidoti, Kidoti nakwambia hatutoelewana. Sasa wewe msikilize huyu West. Alafu utaona joto la jiwe.
Ah, sasa hapa nimeshajua. Huyu jamaa wewe atakuwa bwana wako.
Hapana.
Maana nilikuwa nahisi. Leo sasa ndo nimeanza kuhakikisha. Hawezi kutoka huko tuaje kuongea mambo yetu sisi, amuinue mtu ambaye alikuwa anaomba msamaha, anamuinua anamuingiza ndani. Wewe umekaa tu unarembua. Eti Yani mimi nikueleweje yani? Umekaa tu yani nikueleweje yani? Sasa hivi sasa nimeshaanza kupata picha. Huyu jamaa humu ndani mademu wote anachukua yeye.
Halo, sikiliza. Ni marufuku tena sasa kumkuta mwanamke wangu umempigisha magoti hapa chini ya kuombe msamaha wewe. Sitaki kukuta mwanamke wangu amepiga magoti tena. Tukisema wewe upige magoti hapa wewe, kwa makosa uliyofanya utapiga magoti kuanzia leo mpaka unakufa unapiga magoti. Kwa hiyo marufuku. Sitaki kitu kitokee. Magoti wewe na mama mwenye nyumba pigishaneni nyinyi magoti. Mwanamke wangu hapana.
Hivi unajielewa kwa unachokiongea wewe? Kwa hiyo unajimilikisha. Si ndio? Unajifanya kama vile ndio umeoa yani.
Tena kama unataka ukae kimya kabisa yani, hutaki hata kuongea. Wewe na mpuzi wako ule piganisheni magoti mmalizane. Sio mwanamke wangu.
Huyu jamaa utakuwa unatoka naye kimapenzi. Una mahusiano naye.
Alafu Mwamposa tuheshimiane. Hizo ni dharau unajua.
Siongei dharau, si nimeona mimi mwenyewe. Kwa hiyo umemuita binti yako aje kuniomba msamaha hapa, unizalilishe mimi. Si ndio? Kwa sababu wewe huna kauli, huyu jamaa kaja kaongea, yani kwa binti yako huna kauli na kwa jamaa huna kauli.
Yaani wewe unataka kuforce kitu ambacho hakipo. Kidoti ni mtu mzima anajielewa. Umeelewa? Anajua hili baya na hili zuri. Umenielewa? Mimi siwezi nikamforce au nikamshikia kitu chochote ili mradi afanye unavyotaka wewe.
Ah. Kwa hiyo haya maongezi anayoongea mpaka huyu Kidoti anainuka, wewe umeyafurahia.
Sio kuyafurahia. Kama msamaha ameshaomba kitu gani unachokitaka kingine?
Kaniomba vipi? Kaniomba vipi msamaha kati kainuliwa kaambiwa ingie ndani? Eh? Nisikilize sasa. Wewe hili swali limeshakushinda. Sasa niachie mimi. Mimi nitajua jinsi gani ya kulimaliza. Kwa sababu wewe naona ushakuwa mzembe. Hii nyumba yenyewe imekushinda. Na mimi nakwambia kabisa hii nyumba unaweza hata ukaichukulia mkopo, ukaiweka bondi. Akili una. Weka chini kitenesi. Mimi ndio nitakidunda dunda. Si nimekushinda hivi?
Ah, choka kabisa yani. Ah.
Jirani, hebu tuachane na hayo kwanza. Hivi jirani, nini kinaendelea kati yako na huyu binti?
Mbona jirani kama unanipiga vijembe?
Unajua mficha malazi kifo mbumbua. Kuna siku ulikuja hapa umevuliwa nguo, sijui umepigwa, ukaja hapa ukasema alikufanyia hivyo ni yule kijana Mudi wewe. Unajua sababu ni nini? Sababu ni wewe Kidoti. Kidoti ni mwanamke wa Mudi. Alafu wewe umeingia kwenye vita ambayo hujui chanzo chake, hujui mwisho wake. Ulipoingia pabaya.
Najua jirani, ukisikiza sana maneno ya watu yanakupoteza. Mimi nilifikiri katika vitu vyote ambavyo nimekufanyia wewe labda utakuwa umejiongeza katika hivyo. Sasa masuala ya Mudiwei, masuala ya Kidoti yanaingiaje?
Unajua, sikiza nikwambie. Wewe unakataa, lakini mimi mume wangu kaniambia, na mume wangu ni mtu wa karibu sana na Mudi wewe. Majirani hapa hakuna asiyojua hayo mambo. Mbaya zaidi mambo yenu ni hadharani kabisa. Yaani hamna mtu ambaye hajui. Alafu hata huyo binti mimi alishanipa onyo mara mbili, nikae mbali na wewe. Wewe unavyofikiria kwa nini kanipa onyo?
Sasa mimi sitoki naye jirani. Siku ile uliniuliza na leo unaniuliza na kuambia kwamba mimi yule sitoki naye. Unataka nikufanyie kitu gani labda ili uamini jirani yangu?
Sikia nikwambie, mimi sikwambii hivyo kwa sababu una wivu au labda sipendi uwe na mahusiano. Wewe ni mtu mzuri ndio maana mimi nakwambia.
Vita ulioingia sio vita ya kitoto. Mudi wewe saizi alikofikia ni mtu ambaye anakesha baa, anakunywa pombe muda wote, amepoteza mwelekeo. Yaani hata anachokifanya sidhani kama anakitambua. Hata kama alikuwa mvuta bangi anakaba, lakini alikuwa anafanya vikazi, kubeba beba mizigo alikuwa anafanya. Saizi hakuna anachoweza. Sababu ni wewe Kidoti wako. Na wewe ndo sababu. Sasa angalia, sije kama mapenzi yako wewe yakakuingiza pabaya. Kwa hiyo wewe, mimi ni ushauri tu ambao nakupa. Kuwa makini na ikiwezekana kaa mbali na huyo binti. Yule binti sio mtu mzuri.
Jirani, nimekuelewa vizuri tu. Lakini hebu acha nifanyie kazi, lakini mengi si ya ukweli. Sawa.
Mimi najua huwezi kukubali. Yaani hilo swala huwezi kunikubalia kabisa, lakini akili kumkichwa. Ukiambiwa nawe changanya na za kwako. Sasa mimi nishamaliza. Hapa nilikuja kukupa ushauri tu. Tuendelee na maisha mengine. Sijakasirika wala sina shida. Vipi mambo mengine?
Nashukuru Mungu.